Interview na yeye.
Oh yeah.
So katikati ya interview jamaa akaondoka. Tena aliondoka kwa dharau big time. Umeelewa? Lakini ukijaribu kufuatilia ile interview ni kitu gani ambacho kilimkwaza Barakah The Prince, still bado nakosa majibu.
Unakosa majibu yao.
Umeelewa? Na hii imetafsiriwa kama imekuwa ni mwendelezo wa Barakah The Prince kuwa na hasira ambazo zinasababisha watu waamini kwamba dogo atakuwa na tatizo kwenye afya ya akili.
Da,
Kabisa.
Umeshaelewa?
yeah.
So kuna vitu vingi sana ambavyo vilishai kuhappen. Sisi tumeshashuhudia vingi sana vya Barakah The
Mhm.
Yeah, sure.
Prince, mpaka washikaji zake wa karibu washazungumza mambo mengi sana na vitu kama hizo.
Yeah.
But kile cha jana kidogo kimeongeza ama kimepetrolize hayo maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba Barakah na shida fulani, Barakah na shida, mara Barakah ni mtu ambaye hana adabu, Barakah ni mtu fulani mkorofi mkorofi, Barakah ni mtu wa kutukana watu.
Mm.
Haya yameshazungumzwaga sana. So
Barakah una nini?
watu wamejiuliza maswali mengi sana, lakini the interview ambayo alifanyiwa jana na kipengele ambacho kilimfanya akaondoka kwenye interview kilikuwa ni hiki hapa.
Hivi rasmi tumerudi kwenye mitandao ya kijamii.
Yes, unaona kabisa account iko active.
Yeah.
Ilikuwa ina almost mwaka haijapost. Sio?
Yeah.
Yeah.
Imekupa hasara kiasi gani?
Hasara gani sasa?
Kuwa off social media.
Hapana, haijanipa hasara, imenipa faida kwa sababu nimefocus na vitu vingine vya msingi sana ambavyo nadhani pia ningevimix na mambo ya social network ningeshindwa kucontrol vitu vyote. Yeah, kwa sababu unajua mitandaoni utakutana na hichi. Huyu utakutana anaongea hivi, huyu utakutana anaongea hivi. Kwa hiyo
Ile kumbe huwa inakukata sana.
so nakata wewe kukata hata wewe mwenyewe kukata. Kwa mtu yoyote I am a human being.
Mi ninavyomjua Barakah ni mtu ambaye ni don't care. Yaani inaweza ikatokea kuna vitu hata kama watu wakisema namna gani anaweza akachukulia tu ah.
Sasa kwani I don't care ndo mnaga vitu vinamkata? Yaani I don't care ndo mna vitu vinamkata kweli yani?
Kwani Barakah ni vitu gani ambavyo vinakukata
Hakunaga I don't care hivi.
Barakah amepotezeaga vitu kibao.
vingi?
Barakah kuna muda kama imagine wewe, mimi siwezi kusimama mbele ya media nikaongea ni kitu like straight, unajua?
Kama nini sasa nipotezee vitu gani?
Yeah.
Mtu ambaye anaongea kitu straight kwamba Black Queen wewe unazingua, una 1 2 3, manake wewe uko tayari kupokea kitu chochote, manake unaweza ukakihendo, umeelewa?
Yeah, anything.
Kwa sababu ile time Barakah anaongea kuhusu Alikiba.
Wewe muongea kuhusu muziki bwana, wewe nitakutoka kwenye interview sasa hivi hapa.
Ngoja. Ngoja.
Unasikia?
Usiondoke.
Just talk about my music only.
Sawa, sawa, tunaweka vitu sawa.
Sijaja hapa nisikie kitu gani sio unaweka sawa bro. Wewe umetumwa nini mzee? Just talk about my music, nitakupisha kwenye interview yako sasa hivi man.
Basi basi, cool. Cool. Ndio hivi ni kama ambavyo imetokea.
Ladies and gentlemen, Barakah amesepa.
Tunafanya.
Kwa hiyo Barakah The Prince akasepa kwa style hiyo.
Akaondoka kwa staili hiyo.
Yes, na nimeona watu wanamjadili sana everywhere, media tofauti tofauti, watu wakisema like udogo hadeserve hata kupewa interview tena na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba kumekuwa kunazungumzwa vitu vingi sana kwamba Barakah atakuwa labda na tatizo la afya ya akili na vitu kama hivyo, kwa sababu sio mara ya kwanza hii kufanya vitu ambavyo kidogo vinashangaza watu.
Mm. Yeah.
Umeelewa?
Kabisa kabisa.
Yeah, so kwenye line sasa hivi tuko na JOSEPH MRINDOKO, mwanasaikolojia. Brother, habari yako? Hello bro. Kweli. JOSEPH MRINDOKO. Alright, tutumie njia nyingine. Usikate simu.
Fanya hivyo.
Yes, Mrindoko, habari?
Salama tu, habari ya kazi?
Salama kabisa ise. Uko live kupitia Mega Active ya Mega FM Radio. Nadhani umekutana na hiyo video ya Barakah The Prince.
Ndio.
Hebu sema na sisi kama mwanasaikolojia, vitu vinazungumzwa vingi, lakini ukijaribu kuangalia ile reaction kwa swali ambalo aliulizwa na kile ambacho alireact, unadhani kuna shida gani kama mwanasaikolojia?
Kitaalamu Barakah The Prince ni mgonjwa, na sio tu tukio hilo, nadhani nimeona matukio yake mengi, ila kwa hilo ambalo limetokea, nadhani sijui ni jana, sijui ni juzi, sielewi.
Jana ilikuwa.
Nimeona hiyo video. Kisaikolojia Barakah The Prince ni mgonjwa, yaani ana
Mrindoko?
Naam.
Yes, umesema na matatizo, ana ugonjwa, ni mgonjwa, okay?
Ndio.
Na unakuwa ni ugonjwa gani au shida inakuwa nini?
Moja ya shida ambazo zinamsumbua Barakah The Prince, kuna shida moja tunaita dream gap kwenye psychology, hususan kwa wasanii wa muziki. Ana ugonjwa wa dream gap disorder, yani ndoto yake na kile anachoishi haviendani.
Okay.
Kwa hiyo Kwa hiyo akili yake inatafuta namna ya kufill hiyo gap kati ya maisha anayoishi na ndoto aliyonayo.
Okay.
Sasa anapotafuta kuziba hilo gap, akiona muziki sasa haumpi tena nafasi, kwa hiyo anaamua kurely kwenye kujidhuru yeye kwa kufanya vituko, akidhani kwamba umaarufu ndio mafanikio. Kwa hiyo anajaribu kufill gap kati ya dream yake aliyonayo na reality anayoishi. Kwa hiyo ni dream gap disorder inamsumbua. Lakini kingine anasumbuliwa na social anxiety. Wasanii wengi wanasumbuliwa na huo ugonjwa, naye ni mmoja wao, kwa sababu social anxiety ni ugonjwa mtu anaupata hususan akiwa mtu maarufu. Kama nasema anasumbuliwa na ugonjwa mwingine wa social anxiety, hofu ya kijamii.
Okay, sawa.
Watu wengine wakiwa maarufu wanakuwa na hofu ya kijamii hata wakiwa wafuatiliwi. Kwa hiyo Barakah the Prince ni moja ya watu wana hiyo shida kwamba jamii tena haimfuatilii. Kwa hiyo sasa anakuwa na huo ugonjwa wa kutaka jamii imfuatilie. Sasa akitaka jamii imfuatilie, nini anafanya? Lazima atafute vituko vya kufanya ili jamii imfuatilie, maana jamii imeshaachana naye. Umeona?
Okay.
Alafu kingine kinamsumbua ni identity crisis. Ugonjwa wa utambuzi wa haiba. Bado hajajua kwamba je, Barakah the Prince ndio yeye, muziki ndio yeye, au maarufu ndio yeye. Umeona? Kwa hiyo bado yuko kwenye hayo matatizo hapo, akili yake ina shida. Na hapa inaongezewa, nadhani alipata na msukosuko wa kimapenzi pia. Kwa hiyo bado ana fight na hiyo reality.
Yeah.
Kwa hiyo bado identity yake iko kwenye crisis, iko kwenye mgogoro. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi nikiona anafanya vituko, najua huyu ni mgonjwa tu anayetakiwa kusaidiwa.
Okay.